Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, tayari utakuwa umeshajiunga nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Sakata la faini ya CAF kwa klabu ya Young Africans la shilingi milioni 11.5 limekuwa ni kubwa sana na limewagusa watu wengi, hata viongozi wa Yanga, na wamekuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Leo asubuhi TFF walitoa ufafanuzi juu ya swala ambalo linaendelea kwa kesi ambayo iliripotiwa kwa klabu ya Young Africans kuingiza mashabiki katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United kutoka Nigeria pale katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa TFF ufafanuzi waliotoa leo asubuhi ni kwamba wao hawakutoa ridhaa ya mashabiki kuingia uwanjani. Kila mmoja alipokuwa akitaka kuingia pale, wanasema alikuwa na kibali maalum cha kuweza kuingia. Kwa hiyo hakuna shabiki ambaye aliingia, lakini baadaye ilionekana kuna mashabiki wamekaa kwenye majukwaa. Hiyo ikaleta taswira nyingine kwamba Young Africans wameweza kupenyeza mashabiki kimya kimya kuweza kuhudhuria katika mchezo huo. Kwa hiyo TFF wao wamelikwepa swala hilo na wanasema hawakutoa ridhaa yoyote ya mashabiki kuhudhuria katika mchezo ule wa Rivers United na Yanga katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara, na yeye hili swala limemgusa kwa sababu yeye ni mhamasishaji wa klabu hiyo na pia ni msemaji wa klabu hiyo. Yeye amezungumza yafuatayo kuelekea sakata hilo la faini ya milioni 11.5 ambayo wamepigwa Young Africans. Amesema haya: Yanga haikuingiza shabiki hata mmoja. Sana sana waliokuwepo ni viongozi wa klabu zote mbili na viongozi wa shirikisho. Sidhani kama Yanga wanawajibika kupigwa faini. Sheria ya wapi hiyo? Hicho ndicho ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara kuelekea sakata hili ambalo linaikabili klabu ya Young Africans katika ule mchezo wa Rivers United ambao ulichezeka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kubwa lililofanya paka faini hizo zikatolewa ni ile ya kupigwa kwa afisa habari wa klabu ya Rivers United na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Hilo ndilo lililozua mjadala mkubwa na kuweza kusababisha faini hii kuweza kuwekewa mkazo na CAF, na tamko hilo limeshatolewa. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba kosa lilifanyika na klabu ya Yanga, sio TFF. TFF wao wameshajitoa na Young Africans linawahusu kwa sababu linaonyesha wazi kwamba mashabiki baadaye walionekana katika majukwaa wakishuhudia mchezo ule, hali ya kuwa mchezo ule haukuruhusiwa kuwa na shabiki wa aina yoyote katika uwanja wa Mkapa. Nini maoni yako juu ya hili sakata ambalo linaendelea la faini ya milioni 11.5 ambayo wamepigwa Young Africans kwa kosa la kuingiza mashabiki katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwambafive ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwambafive.